Mwanaharakati Mdude Nyagali ameendelea kuwa ni mwiba mchungu kwa baadhi ya viongozi wa serikali, huku akisema kwamba yeye hawezi kumwogopa mtu yoyote zaidi ya yeye kuendelea kusimamia haki ambazo atazifanya katika uharakati wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiendelea kuwaunga mkono Chadema kuhusiana na maandamano ambayo yameendelea kufanyika katika sehemu mbalimbali. Na hivi karibuni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea pia na harakati zake za kuendelea kutangaza namna ambavyo maandamano yatakuwa yanafanyika katika mikoa mbalimbali kwa amani. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Viva! Viva Ngorongoro, viva! Viva Loliondo, viva! Viva Tanganyika, viva! Viva Tanzania, viva! Viva katiba mpya, viva! Viva Tume Huru ya Uchaguzi, viva! Asante sana. Kwa majina naitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70 sumu ya nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti. Pale ninapoona unaonewa, pale ninapoona haki zako za msingi zinapokwa, pale ninapoona polisi wanakuja kwa nguvu kukuonea, basi huwa naingia kichwa kichwa kukutetea. Hilo ndio jukumu langu. Siangaliaki sura ya mtu, siangalii cheo cha mtu kwenye hili taifa. Haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni waziri mkuu, haijalishi wewe ni IGP, haijalishi wewe ni RPC. Pale ninapoona unatumia cheo chako kukandamiza wanyonge, lazima nikuvae mzima mzima. Sasa leo nina mambo machache kabisa. Ndugu zangu watu wa Arusha, nataka nimuulize maswali Samia. Mwalimu wangu alishawahi kunifundisha kwamba siku zote usidili na tatizo, dili na chanzo cha tatizo. Chanzo cha matatizo nchini Samia. Na mimi namquestion maswali yafuatayo. Nataka Samia niambie, yeye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa nini Zanzibar sukari 2800 na Arusha shilingi 5000? Samia atuambie kwa nini, na yeye ni rais wa nchi yote. Atuambie kwa nini kule sukari ni bei ndogo, lakini hapa Arusha ni shilingi 5000 na kule Zanzibar ni 8000. Tunatumia hela moja, nchi moja, lakini gharama zinatofautiana. Kwa nini? Na yeye ndo rais anayetuongoza. Tunataka Samia atujibu, atuambie kwa nini umeme Zanzibar hawana umeme wa mgao? Kwa nini Zanzibar hakuna umeme wa mgao wakati Arusha, Dodoma na mikoa mingine ya Tanganyika kuna umeme wa mgao? Kwa nini? Na yeye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anapaswa kuwa anaongoza bila upendeleo, na umeme unaowaka Zanzibar unatoka Tanganyika. Kwa nini Zanzibar hakuna umeme wa mgao na yeye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Alafu upande wa Tanganyika, Arusha, Tanga, Manyara, Babati, kote umeme unasumbua. Umeme umekuwa anasa, umeme ulioajiri vijana wetu wa kuchomelea, umeme ulioajiri vijana wetu wa vinyozi, umeme ambao umeajiri vijana wale wanauza CD, wanachoma nyimbo. Kwa nini? Kwa nini Samia anatufanyia hivi? Lakini hapa kuna akina mama. Bado nauliza swali lingine, nataka kumuuliza Samia, kwa nini yeye akipata mimba akienda kujifungua anajifungua bure? Mama anayeuza ndizi hapa JR anatoa 150,000. Kwa nini? Kwa nini mama muuza ndizi, mama muuza karanga, mama muuza mchicha akienda kujifungua anatoa hela 150,000? Samia anaenda kujifungua bure. Kwa nini? Tulitegemea mpate rais mwanamke mwenzenu awe wa kwanza kupigania haki zenu, lakini amekuwa wa kwanza kuwa adui yenu. Anaishi katika mfumo dume. People! People! Sasa sikilizeni, muda wa kulalamika ulishaisha.
Muda wa kulalamika tumeibiwa, muda wa kulalamika kwamba tumeibiwa uchaguzi umeisha. Muda wa kulalamika kwamba tunaonewa umeisha. Sasa tumeanza kuonyesha hasira zetu kupitia maandamano, na maandamano ni njia pekee ya kuonyesha watawala kwamba hatukubaliani na utawala uliopo. Hatukubaliani na bei ya sukari, hatukubaliani na bei ya mafuta, hatukubaliani na bei za nauli zilizoongezeka, hatukubaliani na miswada iliyopeleka bungeni. Leo mna wenye viti, mna madiwani, mna wabunge, mna rais asiyechaguliwa. Sasa hivi tumesema kwamba tutaandamana asubuhi mpaka jioni, na wakati mwingine tutahamia usiku, na wasipoelewa, mimi naendelea kumshawishi mwenyekiti wangu Mbowe kwamba wakati mwingine maandamano tuyapeleke Ikulu tukamalizane nao hapo hapo. Aruta! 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 Cheka mcheka! Cheka mcheka! Cheka mcheka! Ari Selema! Cheka mcheka! Ari Selema! Cheka mcheka! Cheka mcheka! Ngoja niimbe kidogo kidogo. Nikiimba yeye CCM wacha kuwanga na nyie kisha hivyo hivyo. Miaka 5, miaka 60, kilio kila kona, na nyie mnafuatisha hivyo hivyo, sawa eh? Yeye CCM wacha kuwanga. Yeye CCM wacha uchawi. Miaka 60, kilio kila kona. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.